Pia walikuwa wanahitaji sana kupata matokeo ili kuweza kujihakikishia wanabaki ligi kuu kwa msimu ujao. Na hicho ndicho ambacho naam, yani wamemaliza biashara mapema.
Kitaji alama tatu. Naam.
Kwa hiyo shughuli inabakia kwa KMC katika mechi yao ya mwisho. Mechi ya mwisho nafikiri itakuwa anacheza na nani KMC kwa mujibu wa ratiba?
Kwa mujibu wa ratiba hapa itakuwa ni siku ya Jumapili ambayo ligi inafikia mwisho. Itakuwa ni Julai.
KMC nafikiri ni dhidi ya Mbeya City.
Naangalia hapa KMC itakuwa dhidi ya Mbeya City. Naam, itakuwa ni Julai 26.
Umeona ni kwa namna gani KMC walikuwa katika wakati mgumu, lakini
Itapigwa uwanja wa Uhuru hii mechi.
yes, lakini kuanzia nafasi ya 10 kabla ya mechi za jana ilikuwa nafasi ambayo si nzuri, that's why Tanzania Prison wanataka kumaliza shughuli mapema. Kwa hiyo na wao wameshajinasua sasa hivi, hawawezi kushuka daraja kwa sababu kwa alama walizokuwa nazo haziwezi kufikiwa na Lipuli ambao wapo katika nafasi ya 17. Labda vinginevyo ikitokea wakapoteza katika ule uwiano wa goal difference, sijafahamu vizuri wana uwiano gani, kwa sababu mpaka sasa hivi KMC wana alama 46. Ya, wana alama 46. Haziwezi kufikiwa na timu yoyote ambayo ipo katika nafasi ya kushuka daraja au timu iliyopo katika nafasi ya playoff. Kwa
Wako eneo salama KMC.
KMC ya wana alama 46 ndio.
Okay.
Hamna timu ambayo inaweza kufikia KMC. Kwa maana wenyewe pia wameshajihakikishia kubaki katika ligi.
Okay. Wanabaki kwamba pamoja na kupoteza mchezo wa jana, lakini wako eneo salama.
Yes. Yes, wabaki katika eneo salama.
Na mchezo na sasa ligi hiyo itaendelea tena leo hii kwa michezo kadhaa kupigwa, lakini katika uwanja wa Azam Complex Azam itakipiga dhidi ya Azam itakuwa dhidi ya Mbeya City.
Wapo nafasi ya 12 Michael.
Mbeya City ambayo Jumapili itakipiga dhidi ya KMC. Kwa hiyo leo hii ni wageni wa Azam FC na kuelekea mchezo huo Vivia Bahati, kocha msaidizi wa Azam FC, huyu hapa akieleza maandalizi kuelekea mchezo huo.
Kwa kuhusu maandalizi, hali ilikuwa nzuri jana uwanjani, watu wote wako vizuri. Tunahitaji kutazama na leo tuone mambo yatakuwaje, lakini nikikamatia jana, watu wote wako tayari kupambana Mbeya City, tutapiga pointi nyumbani ili tubaki nafasi ya pili.
Mpinzani wetu kwenye nafasi ya pili Yanga ametoa sare. Hii ina maana gani sasa kwa morali kwenye timu yako kuhakikisha kwamba mnashinda angalau sasa timu ipande hadi nafasi ya pili?
Mimi nafikiri ningesema tu ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu inaonekana wazi kwamba ilikuwa ni nafasi yetu sisi na nafasi na pili. Inabaki sisi wenyewe kesho tupambane, na imani kama wachezaji hicho kitu wanakiona watakitumikia kwa vizuri, na imani kama mambo yatakuwa mazuri ili nafasi ya pili tuhakikishe kama tunayo.
Nicholas Wadada anakosekana kwa sababu ana kadi tatu za njano. Ni mchezaji muhimu sana kwenye timu. Mnaandaje kumkosa yeye katika mchezo huu muhimu pia?
Kwa kweli Nicholas Wadada yuko na kadi tatu. Nikitazama kiwango cha wachezaji wote, tuna mtu mwenye atacheza nafasi yake, Abdullah Mama. Nikitazama Abdullah anacheza mechi ya Mtibwa Sugar, anacheza mechi nzuri nzuri sana. Sasa kwa hiyo nyumbani, na imani kama nyumbani haiwezi kumpa matatizo, ataziba nafasi ya Wadada ili tu watu wasione kama Wadada alikosekana.
Mojawapo ya shida ambazo Azam FC imezikuta katika mechi hizi za mwisho ni kwa sababu ilikuwa inakutana na timu ambazo zinapambana kukwepa kushuka daraja na zinakuwa na nguvu kubwa sana. Mbeya City nao kwenye hatari hiyo. Mnadhani mnaweza kuikabili sawa sawa na yasije katokea yale yale ya Mtibwa na Lipuli?
Kwa kweli hicho kitu nakifahamu vizuri kama na Mbeya City mwenyewe hali sio nzuri. Na kwa sisi yale yametokea kwenye Mtibwa tumekuwa tumeshindwa tukawa tumepata pointi moja Lipuli na kuwa haikuwa ni nzuri kwetu, ila na imani kama kesho sisi kwa Mbeya City ni lazima tubaki na pointi tatu.
Mashabiki unawaambiaje?
Mashabiki kwa kweli naweza kusema kama ni wanapenda timu yao, mara nyingi wanakuja wanatusupport. Sisi bila wenyewe tunahitaji wawe wengi, tunahitaji support yao, tunahitaji nguvu zao, na imani watakuja kwa wingi. Sisi tuko hapa ila hatuwezi kumaibisha mtu, tutawapa nafasi yao, wanastahili pointi tatu tutawapa nazo ili waone kama timu yao tunaweka nafasi yao pia.
Naam, huyu ni kocha msaidizi wa klabu ya Azam Vivia Bahati akizungumza kuelekea mchezo wa hapo baadaye leo hii dhidi ya Mbeya City. Azam inahitaji alama tatu kwenye mchezo huu ili kukwea mpaka nafasi ya pili na kuishusha Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu.
Michael, ukiangalia ni kwamba Yanga kwa nafasi ya pili alama 69, wakati Azam nafasi ya tatu alama 66. Tofauti ya alama 3, kwa maana kwamba Azam kama atafanikiwa kupata pointi 3 kutoka kwa Mbeya City, manake atakuwa sawa kwa alama na Yanga, alama 69 kwa 69. Lakini faida kubwa ya Azam ni kwamba ana wastani mzuri wa mabao ya kufunga. Ukitoa goal difference pale mabao ya kufunga na kufungwa, Yanga ana tofauti ya mabao 16, wakati Azam ana tofauti ya mabao 25. Kwa maana hiyo Azam moja kwa moja atakaa juu ya Yanga kutokana na tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
Tofauti ya mabao.
Endapo Yanga atashinda mchezo wa mwisho itakuwa anakwenda kucheza Mbeya kule.
Yes. Kama akishinda mchezo wa mwisho itakuwa ni dhidi ya Lipuli, ndio.
Iringa, itakuwa ni Iringa dhidi ya Lipuli. Hata wakishinda alafu Azam naye akishinda michezo yote miwili iliyosalia, Azam atachukua nafasi ya pili.
Yes, bila shaka.
Kwa sababu
Labda vinginevyo afunge kwa tofauti ya mabao mengi sana.
Yanga.
Ya, ili aweze kusawazisha ule wastani wa mabao.
Okay.
Kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni kigumu kidogo kuelekea katika mechi za mwisho kwa sababu hata Lipuli wenyewe hawapo katika nafasi nzuri. Wapo nafasi ya 17, nafasi ambayo ni ya kushuka daraja.
Okay.
Nafasi ya pili na logic gani?
Huwezi kujua.
Nafasi ya pili na logic gani?
Kuna za chini ya carpet wamekanusha TFF, lakini kuna za chini ya carpet,
Taarifa rasmi kutoka CAF hazijaletwa, lakini kuna baadhi ya nchi unajua zimeondolewa kwenye mashindano ya CAF.
kuna uwezekano akakwea pipa. Kwani Maregesi msimu uliopita kuna mtu alitegemea kwamba tutapeleka timu 4?
Ulitegemea?
Tuendelee kunywa mtoli.
Silikuja tu kama nini tunaita
Yaani kama fluke.
unajua hata kama ni mvua kuna dalili zake za mawingu, lakini ile ilikuwa ya ghafla.
Ndio.
Kwa Tanzania mtatoa timu 4.
Jua kali lakini ikapiga mvua la kutosha.
Sasa huwezi kujua nini ambacho kitatokea. Bwana, mchezo mwingine ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka wa mkoani Kilimanjaro, kikosi cha Polisi Tanzania kitawalika JKT Tanzania. Kwa George hapa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inakwenda kukutana dhidi ya Wizara ya Ulinzi.
Ndio.
Umeona Polisi Tanzania ambayo ipo chini ya jeshi la polisi, ambayo Wizara ya Mambo ya Ndani inakutana na timu ambayo inamilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambayo ipo chini ya Wizara ya Ulinzi.
Ndio. Wizara ya Mambo ya Ndani na jeshi, Wizara ya Ulinzi.
Kwa hiyo ni jeshi kwa jeshi ambazo zitakutana leo hii katika uwanja wa ushirika pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Kuelekea mchezo huo, Frank Lukwaro, afisa habari wa Polisi Tanzania, huyu hapa.
Kikosi kiko timamu kwa ajili ya kuwavaa timu ya JKT Tanzania. Tunajua JKT Tanzania ni timu nzuri, lakini kwa sasa hivi ukizungumzia timu bora lazima uhitaji Polisi Tanzania kutokana na muundo wake na mfumo wake wa kucheza ambao unaundwa na Mwalimu Malale Hamsini Kea. Kwa hiyo tumejiandaa na tuko fiti katika kuwavaa. Ripoti ya daktari inaonyesha hakuna mchezaji ambaye ni majeruhi wala mgonjwa, lakini tutamkosa mchezaji Yasin Mustafa Salum, beki wa kushoto huyu ambaye ana kadi tatu za njano, lakini yuko mwingine atacheza na kikosi kina wachezaji wengi, hivyo Mwalimu Malale Hamsini Kea atatumia wachezaji waliopo katika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kubwa. Tunaomba mashabiki wetu wa mkoani Kilimanjaro wajitokeze kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wanawapa sapoti vijana wetu ili waweze kupata ushindi katika mchezo huo muhimu, pamoja na kwamba tunatafuta nafasi ya tano ya msimamo wa ligi ili tuendelee ku maintain hapo, lakini pia ni mchezo wa kuweka heshima ukizingatia kwamba ni mchezo ambao utahusisha timu zote za majeshi, na sisi kama Polisi Tanzania tunataka tuendelee kupeperusha bendera yetu vyema ya jeshi la polisi, hasa tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo naomba mashabiki waje kwa wingi na hakuna wasiwasi, hakuna mashaka kwamba tutaibuka na ushindi katika mchezo huo.
Naam, hakuna wasiwasi na hakuna mashaka wataibuka na ushindi. Huyo ni Frank Lukwaro ambaye ni afisa habari wa Polisi Tanzania. Leo hii Polisi Tanzania dhidi ya JKT Tanzania, uwanja wa ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini pale jijini Mwanza, kikosi cha jeshi la Mwamba Alliance kitawalika wanakuchele Ndanda FC, mchezo ambao utapigwa leo hii. Na kuelekea mchezo huo, mwenzetu Dickson Mpilipili ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa klabu ya Alliance FC Kesi Mziray amesema wamejipanga kubeba alama tatu muhimu dhidi ya Ndanda FC.
Timu iko vizuri. Nafurahia kwamba kuna wachezaji ambao niliwakosa mechi ya Simba, lakini kwa siku ya mechi ya Ndanda watakuwepo mchezaji kama Makezi Ramadhani ambaye alikuwa anaumwa, aliugua ghafla tukiwa Dodoma, lakini Siraji Juma alikosa mchezo huo kwa sababu akiwa na kadi tatu za njano. Kwa hiyo wamekuja kuunganisha nguvu na waliokuwepo. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na position waliopo Ndanda na sisi position tuliopo, lakini mchezo ambao sisi tunahitaji sana tuweze kupata ushindi.
Kocha Mziray amesema makosa yaliyofanyika katika mchezo uliopita wameyafanyia kazi na kuwataka mashabiki wa Alliance pamoja na wadau wa soka mkoani Mwanza kujitokeza kwa wingi kuipa hamasa timu yao ili iweze kuibuka na ushindi.
Kimsingi waendelee kuisapoti timu, waendelee kuisapoti kwa sababu hatuko pabaya sana, ingawa kimatokeo tuko pabaya, lakini kimsingi waje tu waisapoti timu yao kwa sababu ndio mechi za mwisho ambazo ndio zitatoa hatima yetu ya kubaki ligi kuu au kutokubaki ligi kuu.
Kwa upande wake, nahodha wa klabu hiyo amesema wachezaji wenzake wapo tayari kwa mchezo huo, huku mashabiki wa klabu hiyo wakisema wana imani watapata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Na tunajipanga vizuri katika michezo inayokuja mbele yetu miwili ili tuweze kubakisha timu sehemu nzuri, ukizingatia kwamba nafasi ambayo tuliopo sio nafasi nzuri sana.
Kwa lazima tujitoe wachezaji kama wachezaji, kwa sababu hii ni kazi yetu, ili timu iweze kubaki sehemu nzuri na tuweze kufanya vizuri katika msimu ujao.
Timu yangu sina mashaka nayo kwa kuwa nimeona mazoezi yao, timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri. Hivyo timu ya Ndanda tunawapa tu tahadhari kwamba hivi bora hizo bora wangerudi nyumbani, kwa sababu hapa hawataondoka na chochote kile, hawataondoka na goli, hawataondoka na point.
Ndanda yeye aje kabisa kwenye mpango ambapo anatuletea pointi zetu na anarudi kwake akiwa tatu.
Alliance FC ambayo imetoka kupoteza mchezo wao uliopita kwa kufungwa mabao 5-1 na mabingwa wa msimu huu klabu ya Simba itashuka dimbani Alhamisi hii katika uwanja wa Nyamagana kuwakabili Ndanda FC, mchezo ambao utakuwa mgumu kwa timu zote mbili kuhitaji ushindi ili kujinasua kutoshuka daraja.
Ni taarifa yake Godlisten Kitomari akieleza kuelekea mchezo hapo baadaye leo hii Alliance dhidi ya Ndanda. Huyo ni Godlisten Kitomari na sio Dickson Mpilipili, ni sahihi hapa, kumradhi msikilizaji. Na lakini mchezo mwingine ambao utapigwa uwanja wa Samora pale mkoani Iringa, kikosi cha Wanapaluhengo Lipuli FC kitawalika Barcelona ya Bongo Ruvu Shooting. Kuelekea mchezo huo, mwenzetu Maregesi Nyamaka amezungumza na kocha wa Lipuli FC Ndeimana Mailon.
Kwanza nishukuru Mungu na nishukuru waandishi wa habari wa Tanzania wanafuatilia michezo kwa karibu, na sio kusema maswali yote mnatuuliza mnakuwa mzuri. Kuna baadhi ya mambo ya kiufundi mnayajua labda hata zaidi ya baadhi ya makocha, lakini kiufundi mechi ya kesho kutwa Alhamisi kati ya Lipuli na Ruvu Shooting ni mechi ambayo itakuwa kidogo ngumu au nzito kutokana na Ruvu Shooting na pointi 47 na ametoka kupoteza mechi. Kwa hiyo sisi tume draw na Azam, kwa hiyo watakuja wamejiandaa kusema wasipoteze tena mechi mbili za mfululizo, lakini vile vile na sisi option yetu nini, sehemu tupo sio nzuri, sio sehemu tegemezi sana, bali ni sehemu inatuomba tupate hizo pointi tatu ili kusema tusogee angalau mpaka nafasi ya 13 au nafasi ya 14. Kwa hiyo ni option moja tu ya kusema sisi tuje kushinda mechi, ndicho ambacho naweza kusema kipo.
Kuna mchezaji ambaye utamkosa kwenye huo mchezo au wachezaji kwa ujumla, labda na adhabu au ni injury?
Ndio, kutokana na wachezaji, kuna wachezaji wawili naona watakuwa hapo na kadi za njano tatu, yaani fullback namba 2 na fullback namba 3. Na kuhusu injury, mpaka sasa tunamshukuru Mungu hakuna injury yote yenye ipo. Kikosi ni kile kile, kitakuwa na upungufu wa sehemu mbili. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kocha na benchi lake la ufundi kupata solution, na ndio tulikuwa leo mazoezi tumefanya asubuhi na hii jioni kusema kuandaa mtu gani ambaye tunaona anaweza kutufaa.
Naam, huyo ni kocha wa Lipuli FC Ndeimana Mailon akizungumza na mwenzetu Maregesi Nyamaka kuelekea mchezo wa leo hii dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pale katika uwanja Mkwakwani mkoani Tanga, kikosi cha Coastal Union wagosi wa Ndima kitawalika mabingwa wa ligi kuu Simba, mchezo ambao utapigwa leo hii pia